Miaka kadhaa iliyopita, Lady Jaydee pamoja na wenzake Dully Sykes, Mr. Blue, Mad Ice na Doris walitoa kibao chao kimoja kinaitwa Usikatae. Na katika kibao chao hicho kuna mashairi yao huwa napenda kuyasikiliza. Wanasema, itika unapoitwa zaidi ya unavyoweza, dunia inabadilika, hujui lini utaanguka. Marathon mmetuita, tumeitika. Niwaombe Watanzania wakati mwingine wowote, ikitokea taasisi yoyote inayotaka kuwahudumia Watanzania walio maskini, hasa ambao hawawezi, wako vitandani, afya zao ni dhaifu, wanahitaji msaada, wengine ni watu wazima, wengine hawakujaliwa watoto wa kuwahudumia, ama wengine wanao watoto ambao wamewatelekeza kwa sababu nyingine. Marathon hii itumike kuwapelekea tabasamu hao wakiwa vitandani, wajue mamia na mamilioni ya Watanzania wako tayari kuwahudumia katika hali zao. Tunawatakia kila la heri marathon hii, na ninyi wote mliotoa fedha zenu, wadhamini wote mliotajwa, tunawashukuru kwa fedha zenu mlizozitoa hapa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Imani yangu fedha hizi zitakazotolewa zitakwenda kuwahudumia Watanzania wengine. Tuwarejeshee tabasamu mahali walipo, na tumwombe Mungu awanyanyue vitandani wale walio wadhaifu, na inshallah mwaka ujao tukutane nao kwenye marathoni nyingine wakiwa wazima, wakitoa ushuhuda kuwa wao ni wanufaika wa marathoni hii. Mimi kwangu si muhimu kukimbia mbio na kutoka jasho, lakini jambo gani liko nyuma ya jambo hili? Huduma kwa watu maskini ambao hawawezi, wako vitandani, wanaumwa, hawana uwezo wa kujihudumia, wanatutegemea sisi wenye nguvu tuwasaidie. Marathoni hii pamoja na kwamba ina mchango mkubwa kwenye kuimarisha afya zetu, lakini ina mchango mkubwa wa kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao maskini ya Mungu hapo walipo hawawezi hata kujigeuza, ni wadhaifu wa moyo, wengine wana maradhi ya saratani. Marathon hii iwe sadaka kwao, tuifanye kuwa mchango wetu sisi wale wenye nguvu kwa sasa, basi tuwahudumie wale walio dhaifu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatengeneza mchango wa kuwasaidia Watanzania wenzetu.
Lakini kwa namna kubwa hili ni tukio la kimichezo, tukio la kimichezo ambalo limebeba ujumbe wa afya, ujumbe wa tabasamu kwa jamii. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana CRDB kwa kuanzisha marathoni hii miaka 5 iliyopita. Watu wengi wameweza kushiriki na wameweza kusambaza tabasamu kwa Watanzania wengi zaidi. Tuwapigie makofi CRDB.
Tuko hapa leo katika kilele cha mbio za marathon ambapo huu ni msimu wetu wa 5 tangu kuanzishwa kwake 2020. Wazo la kuanzisha mbio hizi ilitokana na sera yetu ya kurudisha kwenye jamii ambayo ilikuwa ikielekeza sehemu ya faida ya benki yetu kurejeshwa kwenye jamii. Hata hivyo, pamoja na kazi nzuri ambayo benki imekuwa ikiifanya kwenye jamii, tuliona kuna haja ya kuja na wazo la kuweza kushirikisha wadau wengi na kuanzisha mbio hizi ili jambo hili liwe la pamoja.
Leo ni tukio mchanganyiko kwa sisi wa Tanzania, lakini kwa namna kubwa hili ni tukio la kimichezo, tukio la kimichezo ambalo limebeba ujumbe wa afya, ujumbe wa tabasamu kwa jamii. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana CRDB kwa kuanzisha marathoni hii miaka 5 iliyopita. Watu wengi wameweza kushiriki na wameweza kusambaza tabasamu kwa Watanzania wengi zaidi. Tuwapigie makofi CRDB. Lakini CRDB wameyaweza haya kwa sababu nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo salama, ipo tulivu, ina amani ya kutosha. Hayo yote yametokea kwa sababu ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Anaiongoza nchi vizuri sana, uchumi unakuwa vizuri, michezo inakuwa kwa kasi sana, na sisi wana michezo tunasema Daktari Samia ni mwana michezo namba 1.
Kwanza, tumeweza kusaidia watoto 400 wenye changamoto ya moyo kupata matibabu kutokana na familia zao kuwa na changamoto ya kifedha Katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI. La pili, katika kipindi hicho tumefanikiwa kusaidia ujenzi wa kituo cha mawasiliano katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, ambako tumeweza kituo cha mawasiliano kuwasaidia wagonjwa na wananchi kupata ushauri mbalimbali. Tatu, tumesaidia matibabu ya wanawake wenye changamoto ya ujauzito hatarishi na ugonjwa wa fistula katika hospitali ya CCBRT. Na tano, tumefanikisha programu yetu ya Pendezesha Tanzania inayoendelea nchi nzima kwa kupanda miti zaidi ya milioni 4 nchi nzima. Hata hivyo, haya yote yamefanyika kwa gharama ya kiasi cha shilingi bilioni 1.2 ambazo zilikusanywa kutokana na mbio hizi za CRDB Marathon. Kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa zaidi ya matarajio tuliyokuwa nayo. Hatuna budi kuwashukuru sana wana CRDB Marathon kwa mchango wenu.